Sana Padre Faustin Rwechungura, Mheshimiwa mapadri sote tuliofika hapa, namna ya pekee tukitambua na kuheshimu uwepo wa mwenyeji wetu ambaye ametukaribisha, Padre Kadege, Padre Kidandu Pascali, wa Pascali, Padre Pascali Kidandu, Mheshimiwa Mama Mkuu wa Shirika la Mabinti wa Maria, Sister Sofia Shija, pamoja na watawa wote wa kike na wa kiume tuliofika, ndugu zangu na wapenzi wa Mama Maria, chama cha Fatima, Maria mama wote, pamoja na waamini wote mahujaji tuliokuja hapa. Mimi sina hotuba, ni furaha tu, kwani ni mara ya kwanza nimesalia katika eneo hili. Nishafika hapa mara mbili, lakini kusali ilikuwa bado. Bahati imeangukia kwenye sherehe hii kubwa ya mama yetu huyo ambaye ndiye mfano wa pekee wa imani na wa ibada. Kumbe mimi nimejisikia nimefurahi sana kweli kwamba nimeadhimisha ibada ya misa hii takatifu pamoja na wawakilishi wa waamini wa jimbo letu katika makundi mbalimbali, na tukayafanya yote hapa. Na kwa wote wale wanaoweza kufuata vile vile hata kwenye mitandao mawasiliano yetu, kwanza tuwashukuru sana, hatukuwataja wakina Baba Godfrey na wenzetu wa Tabora wote ambao wamerusha na wanarusha haya yanayokuwa yanafanyika hapa. Kumbe tunaamini kwamba hata wengine wanaweza wakafuata jimboni kwetu na hata nje ya jimbo letu. Mimi nisema asanteni sana kwa moyo huo wa kutaka kusali pamoja. Tungeliweza kukaa nyumbani kila mmoja kwenye parokia yake tukafanya ibada hizi, lakini basi inapotokea kwamba kuna matukio ya pamoja na tukaitikia tukawa pamoja tukasali, inatupa nguvu sana na kuongeza ule umoja wetu kama wanajimbo kuu hili la Tabora. Kumbe tuendelee hivyo na tumuombe Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, nasi kweli tuweze kuwa mfano kwa wengi kwa hilo la kutaka kuwapelekea hiyo furaha na kuwatafuta hao wengine ambao wanapaswa waje wakae pamoja nasi na pamoja tufurahi katika hayo tunayoyaamini na tunayoyatukuza. Asanteni sana na niwatakie mema mengi huko mnakokuwa na kazi njema za kila siku tunazozifanya. Na Mama Maria mwombezi wetu awe nasi. Bikira Maria mpalizwa mbinguni utuombe. Asanteni sana.